Na mpenzi mtazamaji, huku maswali chungu zima ikizidi kuibuka katika mitandao ya kijamii kwamba Raila Amolo Odinga hajaweza kuafikiana na yale madai ambayo anatakiwa ili awanie kiti cha Jumuiya ya Afrika. Raila Odinga atembelea shule ya sekondari aliyosomea akiwa ziarani Ujerumani, amkumbuka ama akumbuka ujana wake. Kiongozi wa ODM Raila Odinga alieleza kuwa alitembelea shule yake ya zamani alipokuwa Berlin na kutoa shukrani wakati alipokuwa huko. Ziara ya kusikitisha katika taasisi ya Herder huko Leipzig, Ujerumani ilijeresha kumbukumbu nzuri za siku za Raila za shule ya upili. Raila alishukuru jamii ya eneo hilo kwa moyo wao wa kustahimili na akakumbuka wakati wake katika taasisi hiyo, kutoka kwa barabara zinazojulikana hadi kuzuru nyumba yake ya awali mtaani Lumumba. Kinara wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Coalition Party Raila Odinga ana uhusiano wa karibu na Ujerumani kutokana na uhusiano wa babake Jaramogi Oginga Odinga katika miaka ya mwanzo ya ukomunisti. Raila alipata kusoma Ujerumani Mashariki kabla ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin. Waziri mkuu huyo wa zamani amekuwa akizungumza kwa furaha wakati wake wa kusoma katika taifa la Ulaya ambako alihitimu kutoka chuo kikuu cha Leipzig. Katika kuelekea uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, upinzani wa Raila walijaribu kuweka kivuli cha shaka kuhusu vyeti vyake vya kitaaluma na kusababisha mjadala wa kuhudumu. Raila ni miongoni mwa watu mashuhuri kutoka kote ulimwenguni wanaohudhuria jukwaa la dunia kuhusu mustakabali wa demokrasia katika kongamano la Allianz mjini Berlin. Kiongozi huyo wa ODM alichapisha kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba alichukua muda kutembelea shule yake ya zamani akiwa Berlin. Raila alisema ziara hiyo ya kusikitisha ilirejesha kumbukumbu za wakati wake huko, huku akishukuru jamii ya eneo hilo kwa moyo wao wa kuhudumu. Akinukuu katika mtandao wake wa kijamii, kinara huyo alidai kwamba kutembelea taasisi ya Herder, mlezi wangu huko Leipzig, Ujerumani, kulinirudisha kumbukumbu nzuri ya siku zangu za shule ya upili, kutoka kwenye korido nilizozoea hadi kurudi kwenye nyumba yangu ya awali kwenye mtaa wa Lumumba na kukutana na wanafunzi wa leo. Ninashukuru kwa safari na uvumilivu jamii huko Herder. Raila aliweza kunukuu. Raila alisomea elimu ya upili ama alisomea elimu ya pili katika shule ya upili ya Maranda mnamo mwaka wa 1962 kabla ya kuendelea na taasisi ya Elda katika mwaka wa 1993 na mwaka wa 1964. Raila Odinga atangaza nia ya kuwania kiti hicho cha tume ya AU huku akidai kwamba ana makaratasi yote ambayo yanahitajika. Mwaliko wa Raila kuhutubia viongozi mashuhuri mjini Berlin umekuja siku chache ya kutangaza rasmi azima yake ya kuwania kiti cha mwenyekiti wa tume ya Jumuiya ya Afrika. Alisema yuko tayari kutumikia Afrika, akitaja nafasi yake katika tume kama kamishna mkuu ilimpa ujuzi kuhusu mataifa ya Afrika. Kinara huyo akinukuu alidai kwamba niko tayari kwenda kuwania ubingwa wa Umoja wa Afrika. Nimekuwa nikishauriana na watu wengi, nadhani kwa kama niko tayari kutumikia bara la Afrika. Afrika inastahili zaidi. Nimetumikia AU katika nafasi ya kuwakilisha ama mwakilishi wa juu. Ilinipa faida nzuri ya kuweza kujifunza kuhusu kila nchi ya Afrika na faida ilinganishi, na ninaamini kwamba kwa kutembea pamoja na nchi hizo tunaweza kufanya Afrika kuwa kubwa. Na mpenzi mtazamaji, ndio mambo haya yanazidi kuchipuka huku Raila Amolo Odinga akijipanga kuwania kiti hicho ama kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, huku Wakenya, baadhi ya Wakenya wakizidi kuibua michango tofauti kutofautiana na ile uchaguzi ama uchaguo lake la kuwania kiti hicho. Naam, Mpenzi mtazamaji, nitakuwa narejea tena hewani nikupashe kipi hasa kitakuwa kinafanyika. Je, iwapo Rais William Samoei Ruto ataweza kutangaza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga, je, Wakenya watasema vipi na Wakenya watajihusisha vipi kuhusiana na mambo hayo? Kwa heri kwa sasa.